Kuwa na nchi ambayo kila mtu akitimiza miaka 60 analipwa pension. Ndio maana Chadema tunasema tutakuja na kitu kinaitwa universal pension tukiingia madarakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yule mtu anayefuga kondoo ndiye anayetuuzia nyama sisi tunakula. Huyo mtu anayefuga ng'ombe ndiye anayeuza nyama, askari wananunua nyama wanakula. Yule mkulima ndiye anayelima chakula, askari wanakula. Askari akifikisha miaka 60 kazini anastaafu, analipwa pension. Lakini mtu aliyemlimia chakula yeye halipwi pension. Mwalimu hakujenga nyumba au darasa analolitumia, lilijengwa na fundi. Fundi ndio alimjengea. Kama huyu fundi asingekuwepo, mwalimu angelazimika kujenga mwenyewe. Huyu fundi pia ametumika kujenga taifa, naye ametumika kujenga nchi. Bodaboda anayetuendesha naye anatumika kujenga nchi. Chadema tumesema kila mtu atakayetimiza miaka 60 katika utawala wetu tutamlipa pension, kwa sababu kila mtu anajenga nchi hii, sio watumishi wa serikali tu wanaojenga nchi hii. Nchi hii inajengwa na kila Mtanzania, sio watumishi wa serikali tu. Mfugaji unajenga nchi, mkulima anajenga nchi, askari anajenga nchi, mwalimu anajenga nchi. Kwa nini tubaguane kwenye pension? Kichimbwa, tukilimiwa barabara, mama ametulimia barabara, kwamba fedha zetu zote ni za huyu mama wa Zanzibar. Kabla yake tulikuwa tuendi chooni. Sasa imegeukaje hela zimekuwa za kwake? Wewe unaingia shimoni kutafuta Tanzanite, ukiitoa kuna kodi ya serikali. Hiyo kodi ikiingia serikalini, huyu mama hajui ulivyohangaika, unavyoweza kuangukiwa na udongo, hajui unajikinga vipi. Ukishapata tu hiyo pesa ikiingia serikalini, pesa ya mama, yeye ndo ana nguvu, anaitoa, si goli la Simba, kiduku cha mama, si nini ya mama. Ujinga mtupu, nchi inatafunwa hii. Alafu mpo mnapiga makofi, mnategemea, mnasema aliyeko juu mngoje chini. Tunamwachia Mungu. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, huwezi kumwachia. Chukua jukumu lako, pigania nchi yako. Mungu amekuweka hapa, amekupa akili. Watu waliotengeneza magari, waliotengeneza umeme, waliotengeneza madawa, wangemwachia Mungu leo watu wangeendelea kufa mpaka kesho, wanasubiri Mungu. Ndio maana binadamu tuna akili. Mungu ametupa akili na utashi wa kutumia. Kuona jambo baya ulikatae. Tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono, tubadilishe sheria. Tunachopigania ni sheria za uchaguzi zibadilike. Si huyu mama anasema anapendwa, si anasema anakubalika? Sasa hofu inatoka wapi? Abadili sheria, uwanja ulingane, tushindane. Asimame Lissu hapa na yeye asimame hapa, ipigwe dakika 90. Ipigwe dakika 90, wananchi waamue. Saa 12 atakuwa kwao Kizimkazi. Uongo kweli? Ndicho tunachotaka. Inawezekanaje watu wa Simanjiro mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga alafu refari ni Haji Manara?